Uhali gani Mtanzania mwenzangu, kwa wakati mwingine tena nakukaribisha katika chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo inakuletea uhondo wote juu ya tungo. Na leo nipo na tungo moja sana ambayo ni tamthilia. Cha kufanya ili kuweza kupata uhondo wa tungo mbalimbali, subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa ya mambo yote yatakayokuwa yanapatikana katika chaneli hii. Basi jiandae, twende kwa pamoja, twende tukaisikilize tamthilia hii ambayo inamzungumzia swala kuweza kupata mafanikio japo kuwa ni mnyonge. Kabla hatujaweza kuweza kupata tamthilia hii, kwanza tujue maana nini ya tamthilia. Tamthilia ni sanaa ambayo huwasilisha mchezo wa kuigiza kwa njia ya maandishi. Katika tamthilia kuna kuwepo na wahusika ambapo majina ya wahusika huandikwa katika upande wa kushoto kisha hufuatiwa na maneno halisi yaliyotamkwa na mhusika huyo. Zipo aina mbalimbali za tamthilia kama vile tamthilia cheshi, tamthilia simanzi, tamthilia simanzi cheshi, tamthilia tatizo, tamthilia domestic drama na tamthilia melodrama. Hapa basi tuende tukaisikilize tamthilia hii jinsi swala alivyoweza kupata mafanikio yake kwa kujipambania na kwa kutumia unyonge wake hadi kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Katika tamthilia hii tunao wahusika watano ambapo tuna swala, tunaye chui, tunaye nyati, tunaye mwindaji wa kwanza, mwindaji wa pili na pia tunaye simba. Inaanza kama hivi: Swala akiwa porini na nyati na chui wakiwa wamekaa nyumbani. Swala: hivi kwa nini mimi sifanikiwi tu jamani? Chui anamjibu swala, mafanikio hayaji bila kujishughulisha, haswa kwa nguvu zote. Nyati naye kwa kuongeza, ndugu yangu swala, na pia mafanikio hayawezi kuja siku moja tu umefanikiwa, hapana. Mafanikio yanakuja taratibu taratibu kulingana na jinsi unavyojishughulisha wewe mwenyewe. Swala: ndugu zangu, mbona najishughulisha katika mambo mengi, kila panapokucha mambo yanazidi kuwa magumu upande wangu mimi hapa porini. Nyati: changamoto unazokukabiliana nazo zinakuhamasisha na kujengea uwezo wa kwenda kutafuta mafanikio yako wewe mwenyewe bana. Chui naye anaongezea, swala ndugu yangu, bila changamoto hakuna mafanikio. Lazima ukabiliane na changamoto mbalimbali ili kujijengea ujuzi na uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Mwindaji wa kwanza: oya, vipi, saa ngapi tunaondoka? Hapo akiwa anamwambia mwindaji wa pili. Mwindaji wa pili akimjibu mwenzie, twende hata asubuhi maana nimemisi nyama kweli. Mwindaji wa kwanza: sawa, ujiandae basi asubuhi mapema tunaondoka. Mwindaji wa pili: sawa. Swala akiwa na ndugu zake wanapiga stori, anazidi kulalamika, yaani ndugu zangu, ifikapo asubuhi ni shida tu, hapa natamani hata pasikuche. Nyati: kwa nini swala? Swala akawajibu, wawindaji wananiandama, wenzangu wenye nguvu kama simba pia wananiwinda, au kisa mimi ni mpole na mnyonge? Mimi kwa nini Mungu niwe hivi? Chui anamkaripia na kumwambia, hapana swala, usimkufuru Mungu. Mungu alivyokuweka hivyo ana mazumuni yake na wewe. Nyati kwa kuongezea, swala, tazama sisimizi wanakanyagwa bila kosa kisa udogo wao, ila hawajidharau wala hawamkufuru Mungu, wanatumia uwezo wao kujilinda wenyewe. Wewe unashindwaje kujilinda kutumia unyonge wako na nguvu zako ulizopewa na Mungu? Swala: sawa, nimeelewa ndugu zangu, sitajidharau tena wala kukubali kuonewa tena na kitu chochote hapa porini. Asubuhi, simba akiwa ameamka huku anapiga miayo, anajisemea mwenyewe moyoni, jana nimelala na njaa, ngoja niingie porini mapema niwawahi swala, nimewamisi kweli. Huku mwindaji wa kwanza anamwamsha mwenzie, oya amka tu tuwahi swala mapema. Mwindaji wa pili: sawa kaka, ngoja niamke tuingie porini. Swala naye asubuhi imefika, anaaga ndugu zake, sasa jamani, ngoja na mimi nikajitafutie riziki Huku chui na nyati nao wakiingia katika mahangaiko yao. Simba akiwa porini akamuona swala akajisemea, yesi ule, ngoja nimzunguke upande wa pili. Kumbe swala naye alimuona. Swala alivyomuona akaanza kujuta, Mungu wangu, simba yule lazima ataniwinda, ila nishasema siwezi kukubali kuonewa, nitatumia nguvu zangu kujipambania, ngoja nimkimbie huyu haraka asije akanizuru. Simba, unajifanya kukimbia? Huwezi kunikimbia, wewe ni wangu tu. Swala, hunipati leo, anamwambia simba kimoyomoyo. Simba, he, swala umeweza kunikimbia na kupotea, simuoni tena. Kapotea wapi huyu? Kapata wapi ujasiri huu wa kuweza kunikimbia jamani? Simba akiwa anajiongelea mwenyewe. Swala, safi, kumbe naweza. Hapa hunipati tena. Duh, wawindaji wale, ngoja na wao nijaribu kuwatoroka, najua wataniwinda, lakini mimi kwa nini wananionea? Ila leo nimeamua kuanzia sasa hawaniwezi tena. Swala akiwa anajiongelesha mwenyewe. Mwindaji wa kwanza akamuona, oya yule pale, hamu yako ya nyama inaenda kuisha. Mwindaji wa pili akamjibu mwenzie, ha ha ha, hakika kaka, twenzetu tumzunguke. Swala akawa anaongea, nao hawanipati tena, ngoja niwadanganye kukimbia upande wa kulia halafu narudi upande wa kushoto na kujificha. Mwindaji wa pili wakiwa wanamtafuta na kumkimbiza akapotea machoni kwao. Mwindaji wa pili akaanza kusema, kapotea wapi tena? Si tulikuwa tunamuona mbele yetu, hatumpati tena. Kwa hiyo mwindaji wa kwanza, mwenyewe sielewi, tumempoteza. Da, kwa hiyo na leo tumemkosa kaka. Ah, swala akiwa amejificha polini huyo, taratibu akaanza kutoka na kurudi nyumbani wakiwa wamempoteza. Nyati wakiwa nyumbani na chui wamekaa, nyati anamuuliza mwenzie, jamani, leo swala kaenda, sijui atarudi akiwa salama. Ghafla wanamuona swala anakuja mbele yao. Nyati akaanza kusema, swala, leo umerudi na chakula, ina maana umekula umeshiba na chakula cha ziada umebeba. Chui, leo wawindaji wapo likizo nini? Nyati naye akauliza, na simba je, yupo likizo pia? Maana leo umerudi kwa malingo. Swala akaanza kuelezea ndugu zake, ndugu zangu, purukushani ni zile zile za kila siku, ila kutokana na ushauri mlionipa jana, nimetumia unyonge wangu kujitafutia hivi vyakula na kujilinda mwenyewe. Chui akauliza, kwa hiyo umekabiliana na simba wewe mnyonge na muoga wewe? Nyati naye akauliza, ndugu, na wawindaji umewezana nao kweli wewe? Swala kwa furaha anawaeleza sasa kilichotokea. Kwanza alikuja simba, kaniona akaanza kunikimbiza, nikaamua kumkimbia, nikajificha, akanipoteza, hakunipata tena. Wakati nikiwa nimejificha na vyakula vyangu nimevibeba, nikaona wawindaji, nikaanza kuogopa, lakini nikasema jana chui na nyati walinipa ujasiri kwa nijiamini. Nikaamua kujiamini, nikawadanganya kukimbia upande wa kulia, alafu nikarudi upande wa kushoto nikajificha. Kujificha wakanipoteza. Nilivyowasikia wanaanza kujilaumu, si alikuwa hapa, katupotea, hatumpati tena huyo. Nikaanza kutoka taratibu taratibu, huyo nikaondoka zangu na kurudi nyumbani. Ndio maana nimerudi nikiwa mzima na furaha na vyakula vyangu hivi hapa. Chui akasema, si tulikuambia usijidharau, utaweza. Nyati naye akaongezea, tazama umeanza kupata mafanikio swala, na utakavyozidi kujipambania na kujiamini na utakavyozidi kupata mafanikio mdogo mdogo. Swala kwa bashasha, asanteni kwa mara ya kwanza ndugu zangu, nimefanikiwa kurudi nyumbani na chakula cha ziada nikiwa ni mwenye shibe kweli. Nguvu zangu ni ujasiri wangu. Nimeweza kujipambania kwa kujiamini, kujitafutia vyakula na kurudi nikiwa na chakula cha ziada. Kwa mara ya kwanza ndugu zangu, Nimepata mafanikio kutokana na ushauri wenu. Nawashukuru sana, Mungu azidi kuwalinda. Basi ndugu yangu, huo ndio mwisho wa tamthilia hii. Wewe cha kufanya subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata tamthilia mbalimbali zitakazoweza kukujia kupitia chaneli hii. Na hii tamthilia inatuonyesha ni kwamba ni jinsi gani tujiamini hata kama tuwanyonge, tusikubali kuonewa na wenye nguvu. Unyonge Mungu aliotupa ana malengo na sisi tutumie unyonge huo huo kuweza kujipambania.